Mashekh zetu walipokuwa wakitufundisha tafsiri ya Quran na walipofika katika aya ya 125 katika Suratul An'am, yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka amuongoze, Mwenyezi Mungu hukunjua kifua cha mtu huyo katika kuujua vema Uislamu na kuufanyia kazi. Na yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu anayetaka amuache apotee, Allah anajaalia kifua chake dhaiqan, kinakuwa kinabana, hakiwezi kuelewa mambo. Mueleweshe utakavyomuelewesha, haelewi. Na Mwenyezi Mungu akatoa mfano akasema, ni kama mtu ambaye yasaadu fi sama, anayepanda kuelekea uko wapi? Juu. Angalia falsafa hapa, mashekh zetu akatuambia tuweke mstari katika neno hili, kaannama yasaadu fi sama, ili kifua kibane, kunatakiwa kuwe na nini na nini kifua kiweze kubana? Mwanadamu anahitaji kupata hewa ya oxygen ili aweze kupumua. Pale ambapo mwanadamu anapozidi kwenda juu zaidi kuiacha uso wa ardhi, ikiwa hana vyombo maalum alivyovaa, ataanza kuona kifua kinafanyaje? Kinabana. Lakini tunataka kujua oxygen ni nini? Ni gesi ambayo haina ladha, haina rangi wala haina harufu. Hii hewa ya oxygen ni katika hewa ambayo inayopatikana kwa wingi katika ardhi hii baada ya gesi za aina mbili ambayo ni hydrogen na gesi ya helium. Nayo hii gesi ya oxygen takriban inapatikana hapa katika dunia yetu kwa asilimia 21 na asilimia 89 min miyahi albihar. Hii ndo ambayo inakwenda kutengeneza mfumo wa maji ya bahari. Katika ilmu alkimia, katika alama ya oxygen utakuta umeandikiwa ramzu yake ni nini? Ni O. Katika hii oxygen ina rakmu dhurri, ina atom zake ambazo ni 8, tunaita alboroton kwa maana protoni hizi. Uzito wake ili iwe katika mfumo wa oxygen lazima tupate protoni 8, tupate na newtoni 8 ambayo tunaita hapa newtoni zinakuwa 15.9994. Mwanadamu asipopata hewa ya oxygen anaweza akapatwa na vitu vinavyoitwa al-ighma, katika kiungo ambacho oksijeni ikikata takriban kwa muda mfupi tu inawezekana ukafililia mbali ni ubongo, yani haujiwezi panapokuwa oksijeni hakuna. Lakini ikiwa oksijeni ambayo haiambatani na kitu kingine chochote inaitwa ni oxygen na yenye alama ya O2. Kuna oksijeni yenye asili ya joto, hiyo inapatikana wapi? Katika gamba la anga. Lakini kadhalika vile vile oxygen inazalishwa kwa wingi kupita kutokea katika mimea. Kadhalika wakati inapotengenezwa ule mwangaza panazaliwa pia oxygen, na hii oxygen ndio muhimu sana, inamfanya mtu apumue, avute hewa na atoe carbon dioxide. Hatuimbi, tunatafsiri Qur'ani na tunaweka ilmu ndani ya tafsiri ya Qur'an. Sasa wewe baki nataka Imam Tabari ale tafsiri hivyo, yani wewe ndio unaonekana jahil murakkab. Imam Tabari kakuwekea njia, pita katika njia hizo, nenda katika maarifa, ndiyo maana yake katika mazingira kama hayo. Sasa wewe ukiishia na tafsiri tu basi mwanachuoni ni wewe, unatukana watu, wewe utakuwa unachekesha na utakuwa una mauzauza kichwani badala ya kuwa na maarifa.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu alfiziyai alquran, Kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, mashekh zetu walipokuwa wakitufundisha tafsiri ya Qur'an na walipofika katika aya ya 125 katika Suratul An'am, aya ambayo inayosomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yuridi an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi samaa kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Wallahi, Qur'ani ni ina maajabu sana. Mashekhe zetu walituambia, naanza tafsiri alafu nakuja ilmu kwa sababu kuna tofauti baina ya tafsiri na nini. Ilmu ni kitu kingine na tafsiri ni kitu kingine, bali tafsiri ni njia ya kuweza kuingia na kuibaini ilmu mahala ilipo. Tunakwenda sawa mzee? Mashekhe zetu walituambia katika aya ya 125 katika Suratul An'am, anasema faman yuridillahu an yahdiyahu, yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka amuongoze, anafanya nini? Yashrah sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu hukunjua kifua cha mtu huyo katika kuujua vema Uislamu na kuufanyia kazi. Ndio maneno yashrah. Tunaona sawa? Neno hili man maana yake inaitwa harfu sharti wa jazmi, ni harfi ambayo inayoonyesha kuna sharti hapa, na ni harfi ambayo inatia jazm, inatia sikne. Vitendo vingapi? Viwili. Kitendo cha kwanza kinaitwa fi'lu sharti, ni kitendo cha sharti, na kitendo cha pili kinakuwa ni jawabu sharti, ni majibu ya sharti lenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio akasema faman, yoyote yule ambaye yuridi, ndio fi'lu sharti, ambaye anayetakiwa Allahu na Allah subhanahu wa ta'ala an yahdiyahu, amuongoze mtu huyo, yashrah, hii ndio jawabu sharti, majibu ya sharti lenyewe, yashrah sadrahu lilislam, atakikunjua kifua chake kiujue vema Uislamu, kijue vema mafundisho na maelekezo ya Uislamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kujua Uislamu vizuri sawa ni sharhu sadri min Allah, yani ni uongofu na kukunjuliwa kifua kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tafsiri tafsiri tu mzee, ndio mambo jinsi yalivyo. Tunakwenda sawa? Haya, akasema wa man yurid an yudhillahu, na yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu anayetaka amuache apotee, aachane naye ili apotee, anafanyaje? Yaj'al sadrahu, Allah anajalia kifua chake dhayiqan, kinakuwa kinabana chembamba, Hakiwezi kuelewa mambo. Mueleweshe utakavyomuelewesha, haelewi. Sasa katika hali ya namna hiyo, jua Mwenyezi Mungu analiacha linapotea hilo. Si tunakwenda sawa? Tena harajan, kwa makosa anayoyafanya Mungu anakuachilia mbali, unaendelea na utopolo wako. Wewe unajiona unajua, kumbe maskini unaangamia katika hali za namna hiyo. Tena Mwenyezi Mungu akatoa mfano akasema, kaannama, ni kama mtu ambaye yasaadu fi sama, anayepanda kuelekea huko wapi? Juu. Angalia sasa falsafa hapa, mashekh zetu akatuambia tuweke mstari katika neno hili, kaannama yasaadu fi sama. Tunakwenda sawa? Hapa anasema mwenye kutaka Mwenyezi Mungu amwache apotee, hujaalia kifua chake kinakuwa dhaiqa, kinabana. Jamani, hapa mashekh zetu akatuambia tuweke nini? Mstari, alafu tuanze na nini? Rumuzwe alilmi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ili kifua kibane, kunatakiwa kuwe na nini na nini kifua kiweze kubana? Tunakwenda sawa? Kumbe kubana maana yake inawezekana mtu akakosa hewa ya oxygen ikapelekea kifua ikafanyaje? Sasa mashehe zetu watuambia wekeni mstari, kama kifua kinabana, alafu mbele Mungu anasema kaannama, ni kama mtu ambaye yasaadu fi sama, anayepaa kwenda wapi? Kumbe ukienda juu unaacha nini? Oxygen. Ukiacha oxygen kifua kinafanyaje? Unaona kazi hiyo mzee, sio tafsiri hiyo, ilmu ujue. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Haya, sasa sikiliza nini walisema mashekhe wetu baada ya kutuambia tuweke mstari hapa. Sawa. Kadhalika yajalu Llahu rijsa, na hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu akitaka yani kujaalia kwa yani uchafu, lilladhina ala alladhina la yu'minun, kwa wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Tunakwenda sawa? Haya, sikiliza sasa. Baada ya kutuambia kanama yasaadu fi samaa, wakatuambia katika hali ifuatayo. Tulisoma pale darasa la 6 tulipokuwa Ghazali, tulisoma kitabu kinaitwa Qiraatur Rashida. Ndani ya Qiraatur Rashida nafikiri katika ukurasa wa 3 au wa 4 kuna somo linasema hivi: idha sa'alaka sa'ilun an shay'in alladhi yu'tabar malaka alhaya fi kulli kainin hayawaniyin au nabatiyin fa idha stazadtahu idahan qala lak innahu ashaddu luzuman mimma siwa walaulahu mattaramat naru wala ntashara sautun wala tara tairun fil jaw. Naona mambo haya kama nakumbuka miaka mingi kidogo. Somo hili linaitwa alhawa, hewa. Anasema idha salaka sailun, anapokuuliza mtu an shay'in alladhi yu'tabar malaka alhaya, ni kitu gani ambacho kitu hicho kimeumiliki uhai, sawa, kwa asilimia nyingi. Wa idha stazadtahu idahan, ukimzidishia kumweleza kwa uwazi, akwambie mtu, qala lak, atakwambia innahu, si kingine ni hewa. Hewa yenyewe ya nini? Oxygen. Tunaona sawa? Ashaddu luzuma mimman siwa, ndio yenye ulazima mkubwa wa kufanya we kuwa hai kuliko kitu kingine kisichokuwa hicho. Walaulahu, na kama sio oxygen, mataramat nar, moto usingewaka. Wala ntashara sautun, wala hii sauti ninayosema mimi wewe usingesikia. Ndio kuna vitu nyinyi mnaita maada na nini na nini, nyinyi si wasomi. Kuna maada na kuna ile vitu mnaita vacuum, sawa. Katika hali za namna hiyo, sehemu ikiwa vacuum, manake huwezi kusikia sauti, hata ukijiita wewe mwenyewe usikii, kwa sababu hakuna maada zinazoweza kubeba sauti na kuisafirisha. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, anasema kama sio uwepo wa hewa, mantashara sauti. Tunasoma Ghazali darasa la 6 ujue, mantashara sautu, sauti isingefanyaje? Isingetawanyika. Wala tara tairun fil jawi, hata ndege asingeweza kuruka angani kama sio hewa. Lakini kwa uwepo wa hewa, tena mwishoni atuambia ukitazama pale, dhalika launul azraq, ile rangi ya kijivu unayoiona pale unapotazama huko angani, dhalika huwa alhawa, ndio hewa yenyewe ile. Katika hali za namna hiyo. Somo yetu tumelisoma darasa la 6 eh?
Sasa wakati mashekhe zetu wanatafsiri hapa wakasema, al-insanu, mwanadamu, yahtaju ila al-oksijena hatta yastatia an yatanafasa. Mwanadamu namna alivyo anahitaji mwanadamu kupata hewa ya oxygen hatta yastatia an yatanafasa, ili aweze kupumua. Lazima ipatikane hewa ya oxygen ili aweze kupumua huyu mwanadamu. Walidha, kwa sababu hiyo, kullama irtafaa al-insanu an sathi al-ardi, kila pale ambapo mwanadamu anapozidi kwenda juu zaidi kuiacha uso wa ardhi, yashuru bidhiqi, ikiwa hana vyombo maalum alivyovaa, ataanza kuona kifua kinafanyaje? Kinabana. Tunakwenda kwa sababu anaacha nini? Oxygen. Allah anamwambia Bwana Mtume karne ya 7 hakuna anayetambua hewa inayoitwa oxygen. Mungu anasema yoyote yule ambaye aliyemwacha apotee, basi Mungu hujalia kifua chake kikawa kinabana kama mtu anayepaa kwenda wapi? Juu huko. Maanake kama kuna mtu anapaa kwenda juu, kifua kinabanaje? Anaacha nini? Oxygen. Hapa kuna rumuzwe alilmi, milango ya watu kuzama hapo ili waweze kuipata ilmu biidhnillah. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena wal ikhtinaqi, sio kufua kifua kubana tu, pia na mwili atauona una kakamaa, kwa sababu oxygen hakuna. Sasa inayo take nafasi ni carbon dioxide ambayo sasa itafanya mwili una kakamaa katika hali za namna hiyo. Maneno haya anasema Allah karne ya ngapi? Ya 7. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad, Mtume anatufundisha sisi katika hali za namna hiyo. Sasa wewe ukiishia na tafsiri tu basi, mwanachuoni ni wewe unatukana watu, wewe utakuwa unachekesha na utakuwa una mauzauza kichwani badala ya kuwa na maarifa. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Haya, sasa katika hali za namna hiyo, bisababi qillati lhawai loksijaina, yani mwanadamu atasikia kifua kinabana, mwili nao unakakamaa. Hii ni kwa sababu ya hewa ya oxygen inakuwa ndogo. Sasa jinsi unauzidi kwenda juu unazidi kuacha oxygen. Tunakwenda sawa? Lakini tunataka kujua al-oxygena ni nini? Oxygen ni nini? Kimaarifa tunasema ghazun la ta'ma lahu wala raiha au laun. Tunasema hii oksijeni ni gesi, gesi ambayo la ta'ma lahu, haina ladha na wala haina harufu na wala haina rangi. Oxygen ni gesi ambayo haina ladha, haina rangi wala haina harufu katika hali za namna hii. Nani kavuta hewa akasema nasikia hewa hii ina harufu fulani, nani? Au hewa hii ina rangi fulani, nani kasema? Au hewa hii ina ladha fulani, nani kasema? Hakuna, itabaki kuwa hivyo hivyo ilivyo tu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Wayuaddu aktharu al-anasiri almutawafirati fi kawkabi al-ardi ba'da ansarai alhydrogena wa helium. Lakini kadhalika vile vile inafahamika au inatambulika ya kwamba hii hewa ya oxygen ni katika ansari almutawafiratin fi kawkabi al-ardi, ni katika hewa ambayo inayopatikana kwa wingi katika ardhi hii, baada ansarai alhydrogena, baada ya gesi za aina mbili ambayo ni hydrogen wa helium na gesi ya helium katika hali za namna hiyo. Hizi ndo kubwa, ndo nyingi zaidi. Alafu baadaye inakuja nini? Inakuja oxygen katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Fahuwa yumathilu hawali 21, nayo hii gesi ya oxygen takriban inapatikana hapa katika dunia yetu kwa asilimia 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa asilimia ngapi? 21 min mukawanati alghulaf aljawi. Asilimia 21 pia ni katika ile miongoni mwa zile mukawanati alghulaf. Mukawanati alghulaf maana yake kuna gamba la ardhi
Ambayo linakuwa na hewa hizi ili kuprotect hii ardhi iwe imara, iwe salama na watu waweze kuishi vizuri biidhnillah. Kwa nini? Tunataka tuone pale Allah aliposema kaannama yasaadu fi samaa, yani mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka mtu huyo apotee na akamwacha katika upotevu wake, hujalia kifua chake kawa kina bana, kama vile mtu ambaye anayepanda kuelekea mbinguni, maana yake ameiacha oxygen, sasa kifua kina bana, anapoteza mwelekeo, anakuwa katika hali za namna hiyo. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, na sio tafsiri hayo, ni maalumati. Tunakwenda sawa katika mazingira kama hayo, eh? Sawa. Lakini kadhalika wa na asilimia 89 min miyahi lbihar, hii ndo ambayo inakwenda kutengeneza mfumo wa maji ya bahari. Mfano kuna ghulaful jawi, alafu kuna maji yale ya bahari. Ndio maana utaona ardhi yani imetawaliwa sehemu kubwa sana na bahari au maji, sawa. Sehemu ndogo sana ndio nchi kavu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa. Maana yake asilimia 21 nchi kavu, asilimia 89 ni bahari au ni maji katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa, tunaenda vizuri. Lakini alama ya katika ilmu alkimia, masala ya kimia, katika alama ya oksijeni utakuta umeandikiwa ramzu yake ni nini? Ni O. Sawa, hii ni oksijeni. Lakini wa rakmu dhurri, katika hii oksijeni ina rakmu dhurri, ina atom zake ambazo ni 8, tunaita alboroton kwa maana protoni hizi, maana kuna proton na kuna newton, sawa, katika hali za namna hiyo. Sasa hizi zinakuwa ngapi? 8. Sawa, ndio zinakuja kutengeneza kitu kinachoitwa oksijena. Lakini wa waznuhu dhurri, lakini na wazni wake, kwa maana uzito wake, ili iwe katika mfumo wa oxygen lazima tupate protoni 8, tupate na newtoni 8, ambayo tunaita hapa newton zinakuwa 15.9994 katika hali za namna hiyo. Hiyo inakuwa binisbati ila alkarbon. Hii ni kwa mnasaba wa carbon ambayo ni 12C, sawa, katika hali za namna hiyo. Na hii inakuwaje? Kimaarifa tunaita ghazun adimu launi waraihati wattami, ya kwamba hii ni sawa na gesi ambayo haina rangi na wala haina harufu na wala haina ladha katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunataka tuione oxygen. Lakini kadhalika, kwa nini Allah alisema waman yurid an yudhillahu, na yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka amuache mtu huyo apotee, yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, hujalia kifua chake kiwe kinabana, tena katika hali ya namna gani? Kaannama yasaadu fi sama, ni kana kwamba mtu anayepaa kuelekea wapi? Mbinguni, katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Wa ghaliban, na ni kawaida kabisa, yakunu murtabitan maa anasirin ukhra, oxygen namna ilivyo lazima inaambatana na anasiri nyingine ndio maisha yaweze kuendelea. Haiwi oxygen peke yake, lazima iambatane na anasiri nyingine maisha yaweze kuendelea. Sasa mwanadamu asipopata hewa ya oxygen anaweza akapatwa na vitu vinavyoitwa al-ighma, yani kuzimia, kuanguka akazimia, akakamaa, habari ikaisha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa sababu ubongo unahitaji oxygen katika kiungo ambacho oksijeni ikikata takriban kwa muda mfupi tu inawezekana ukafililia mbali ni ubongo, yani haujiwezi panapokuwa oksijeni hakuna. Ni hatari kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini al-oksijena ghairu almurtabita, lakini ikiwa oksijeni ambayo haiambatani na kitu kingine chochote, ghaliban ma yutlaqu alayhi al-oksijen al-juz'iyya, yani mara kadhaa huwa inaitwa ni oxygen na yenye alama ya O2. Hiyo ni oksijeni ambayo ghairu murtabita, haijaungana na kitu kingine katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini ukiona O peke yake inaweza kukaingia anasiri nyingine humo katika majambo haya, ili mambo yakaweza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza, mambo yanakuja hivi.
Yujadu fi awwali al-amri ala sathi al-ard kanatijin lilamaliyati ta'yidi lilbakteria, ya kwamba inapatikana hii hewa au gesi ya oxygen ala sathi al-ardhi, hapa juu ya ardhi, kanatijin liamaliyati at-ta'yid lilbakteria, yani moja katika kazi zake za msingi ina uwezo ima ya kuwa ni chanzo cha kuzalisha bakteria au ima inawezekana ikawa ni chanzo cha kuua bakteria. Hizo ndo zinaitwa amaliyatul id, sawa? Yani kazi ambazo inaweza kufanya kwa wakati muwafaka na inaweza ikafanya katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo bakteria wanaweza wakapatikana kwa sababu ipo hewa ya oksijeni, na bakteria wanaweza kukosekana wakati mwingine kwa sababu ipo hewa ya oksijeni. Ndio maana hapo ulipo unaweza ukaenda sayari nyingine, mathalan ukaenda na maembe yako, machungwa na nini, na kisha yakakaa katika hiyo sayari nyingine iddatu ashuhuri, miezi mingi na hata miaka, haukuti hata kuanza kuoza au kuliwa na wanyama, kwa sababu hakuna hewa ya oksijeni. Kwa hiyo haiharibiki. Tunaelewana vizuri eh? Katika hali za namna hiyo. Na ndio maana huko peponi huko patakuwa majambo mazuri. Peponi majambo ni mzeni. Ndio maana Mtume akasema peponi kuna vitu ambavyo jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, na wala hata wazo kusema kuna kitu cha namna hii hujawahi kuwaza mzee. Mwenyezi Mungu atuingize peponi sote tukale bata na Mtume Muhammad. Allahumma amin. Sawa. Thumma tawajada al-oksijen al-hur, kisha vile vile ikapatikana oksijeni ya moto, yani yenye joto kabisa inapatikana. Kuna oksijeni yenye asili ya joto katika hali ya aina moja au nyingine. Hiyo inapatikana wapi? Fil ghulafil jawi, katika gamba la anga. Na ndio maana ukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama bahari zitaungua moto zote. Sasa kuna swala la kujiuliza hapa, bahari tukipata nini? Tukipata majanga ya moto tunatumia maji kuzimia moto, alafu leo tunaambiwa maji yenyewe ndiyo yatawaka, ndiyo kwa sababu kuna oxygen na carbon monoxide zikikutana zile zinatengeneza nini? Joto linakuwa kali, kunatokea nini? Khalas, habari imekwisha. Nyewe mnaelewa vizuri haya majambo, sawa? Lakini kadhalika wayantaju biwafrat minan nabat, lakini kadhalika vile vile oxygen inazalishwa kwa wingi kupita kutokea katika mimea, sawa? Inazalishwa kwa wingi kutokea katika mimea. Wallati tantaju al-oxygen khalala amaliyati albinai ad-dawi. Na wakati mwingine oxygen inaweza ikazalishwa kwa sababu jua linapochomoza, mwangaza unapokuja ardhini, ule mwangaza huwa kuna vitu vinavyoitwa amaliyatul binai dhawi. Wakati unapotengeneza ule mwangaza, hapa pia panatengenezwa na oksijeni katika hali za namna hiyo. Yes, mnajua ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ashamsu wal Qamaru Bihusban, utaona jua wakati linapochomoza, wakati ule wa asubuhi, mpaka sisi tunaupata mwangaza wa jua hapa tulipo takriban zisha katika dakika 8 mpaka dakika 9 ndio tunapata mwangaza wa jua hapa ardhini. Tunakwenda sawa? Kwa sababu mwangaza wa jua unasafiri takriban kilomita 300,000 na kidogo kwa sekunde moja. Hiyo kasi yake unafikiria mchezo? Kwa sekunde hii kilomita na upuuzi, kiasi ambacho inafika sasa ile dakika 8, dakika 8 mpaka 9 ndio tunapata mwangaza unakuwa umefika hapa ardhini. Unaona mchezo? Wakati jua linatengeneza zile amalia tu nini wanaita zile al-indimaj, ile milipuko ya nyuklia wakati inatengenezwa katika jua, zinapatikana mionzi mbalimbali, mionzi ya gama, mionzi ya cosmic na mfano wa hayo, inakuja sasa kuitafuta ardhi. Sio mchezo mzee, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa eh? Tunakwenda sawa hapo? Haya, kwa hiyo kadhalika wakati zinapotengenezwa ule mwangaza, panazaliwa pia oksijeni katika hali ya aina moja au nyingine. Wal oksijena daruriyun litanafus, na hii oksijeni ndio muhimu sana, inamfanya mtu
Apumue, avute hewa na atoe carbon dioxide. Tunakwenda sawa? Bila oksijeni nani anaweza kupumua hapa? Sasa maana kifua kitafanyaje? Mwenyezi Mungu anasema yoyote yule ambaye Allah amemwacha apotee ni sawa na yule ambaye amemjalia kifua chake kuwa dhaika. Kinafanyaje? Kinabana. Sasa Mungu akuishia hapo tu, akasema kaannama yas'adu fi sama, ni kama vile mtu anayepanda mbinguni huko anakosa hewa ya oxygen, kifua sasa kinabana, mwili unakakamaa katika hali za namna hiyo. Mwili ukikakamaa maana yake ni nini? Carbon dioxide ndiyo itakuwa imetake nafasi, na kwa kuwa imetake nafasi katika mazingira kama hayo, maana yake sasa Mwenyezi Mungu ndiye anasema huu ni uchafu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kwa kuwa ni sumu ile inatengeneza uchafu, ikishatengeneza uchafu katika mwili wako inatengeneza rangi ya azraq, ya manjano, ya kijivu, unapasuka pale, panatengeneza thulul, wanaanza kuzaliwa wadudu, wanakula, habari imeishia hapo, mambo yamekwisha katika mazingira kama haya. Huyo ndo Allah ujue, na hii ndio Qur'an. Atuimbi, tunatafsiri Qur'ani na tunaweka ilmu ndani ya tafsiri ya Qur'an. Tunakwenda sawa? Sasa wewe baki nataka Imam Tabari alitafsiri hivyo, yaani wewe ndio unaonekana jahil murakab. Imam Tabari kakuwekea njia, pita katika njia hizo, nenda katika maarifa, ndio maana yake katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa mashekhe? Haya, lakini walilhaya, vile vile hii oxygen ni muhimu sana kwa ajili ya mtu kupumua, lakini kadhalika na kuendeleza uhai biidhnillah. Wala yunafisuhu fil qimati wal ahmiya ay ansari ukhra, na hakuna yoyote ambaye anaweza akasema kwamba hewa nyingine au kitu kingine katika maisha ya mwanadamu kina umuhimu mkubwa zaidi kuliko hewa ya oksijeni. Hakuna mtu anaweza kusema hivyo. Hewa nyingine ya aina yoyote au kitu chengine cha aina yoyote hakiwezi kuwa na umuhimu ulio mkubwa kama jinsi ambavyo Allah alivyojalia hewa ya oxygen kuwa na umuhimu wa hali ya juu, kumfanya mtu apumue, kumfanya mtu maisha yaendelee na mfano wa hayo. Allah anasema yoyote yule ambaye Allah amemwacha, sawa, amemwacha mtu huyo akapotea, basi hujalia kifua chake kuwa kinabana kwa sababu ya makosa anayoyafanya. Ni kama mtu anayepaa kwenda mbinguni, kwa kuwa atakosa oxygen, basi kifua chake kitabana. Haya yanasemwa na Allah karne ya 7, wanakuja watafiti kubaini haya karne mwishoni mwishoni mwa karne ya 19 na 20. Unaona jinsi Qur'ani inavyokuwa katika hali ya aina kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Sasa wasia wangu kwenu, jitahidini sana mnaposoma Qur'an, mkasoma maneno ya Bwana Mtume, mkasoma maneno ya wana wa vioni, msikubali kuishia tafsiri tu, bali tafuteni ilmu katika yale maneno, kwa sababu tafsiri ni njia ambayo umewekewa wewe ya kwenda kuingia kuijua ilmu yenyewe namna ilivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Achaneni na wale watu wapingaji pingaji, kila kitu bid'atun dalala, haifai hiyo, haikuwepo wakati wa Mtume. Ye mwenyewe wakati wa Mtume alikuwa wapi? Kuna vitu vingine unaweza ukacheka, hiyo haikuwepo hiyo tafsiri ya namna hiyo, katoa imamu gani, imamu gani? Hivi wewe bado tu umelala katika usingizi wa namna hiyo? Imamu kakuwekea njia wewe uingie uende ukatafute ilmu, ndio maana yake. Hiyo tafsiri alotafsiri Imamu Tabari, alotafsiri Ibnu Kathiri, alotafsiri Ibnu Abasi na wengineo, wamekuwekea rumuzu mzee, kama hujui alama, ingia mwenyewe katafute maalumati, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ndo mambo, tuamkeni, tuacheni ule ujahili kwamba mtu akishasoma tafsiri ya Imam Tabari basi vile vile ilivyo basi hana maarifa tena. Yani kuna watu washatiwa kwenye chupa ujue. Mzee Hussein, tunakwenda sawa? Kuna watu wametiwa kwenye, yani anavyojua yeye hataki wewe ujue maarifa makubwa kuliko yeye. Kwa hiyo anakuwekea na wewe akili yako ishie pale pale alipo yeye. Hakuna kutumia akili, hakuna kutumia akili. Usipotumia akili wewe unakuwa nani? Murakkab. Usipotumia akili unakuwa nani? Huyo Mungu mwenyewe anasema anataka watu watumie akili. Ataamuruna nnasa bilbirri
Watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mungu anasema mnaamrisha watu kufanya mazuri, wakati huo na nyinyi mnajisahau na kitabu mnasoma mnajua. Afala taqilun, kwa nini hamna akili nyinyi? Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tufanyeje? Tutumie nini? Sasa afu wewe unaambiwa hamna kutumia akili yako, hamna kutumia akili yako. Watu majahil murakabu hawa. Yaani unaelewa maana kuambia hakuna kutumia akili? Akutawale kifikra, akutawale kimawazo, akutawale kiuwezo, akutawale kimaarifa. Ndio maana ya kwamba usitumie akili. Mashekhe wapo wakubwa kabisa, wana wa vioni wameweka tafsiri zao, ndani ya zile tafsiri hazijafunga kwa maana ndio imeishia kwake tu, hakuna mtu mwingine anaweza kuya. Wamekuwekea njia za wewe kuingia katika njia hizo upate maalumati katika hali za namna hiyo. Ndio mambo jinsi yalivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Rabbi. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, tunaomba thawabu hizo wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu insha Allah biidhnillahi alkarim. Tukutane katika darsa ijayo ya maarifa ya sayansi ya Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.